Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, ujio wa Sheikh Suhaili labda kwako wewe, kwa sababu tumeambiwa wewe ndo unaratibu mambo mengi kuhusiana na ujio wake hapa nchini kwetu Tanzania, labda tuanzie na faida yake kwako ni ipi labda?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu mnaonitizama, naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kwa furaha kubwa sana na kwa neema kubwa sana na kwa baraka kubwa sana na kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia kuijiliwa na mwanachuoni mkubwa. Ugeni huu ni mkubwa sana. Huyu ni bingwa wa hadithi, Allahu akbar, ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu hii na Mwenyezi Mungu amemchagua. Kwanza mimi ni ugeni ambao umenifikia na nautumia sababu nasoma, lakini pia ni ugeni ambao ninausimamia mimi, lakini pia pote anapokuwa na kisha kwamba nakuwa naye. Kwa hiyo ni waombe wale ambao wanatutizama kupitia Darsa TV, Masjid Mtwara TV na television hizi ambazo ziko mbele yetu kwamba tumtumie huyu mwanachuoni. Hii ni baraka. Leo sisi Waislamu wengi hasatan tunakuwa ni wenye kudrop, yani watu wenye kushuka. Na ile nitamania kulisema kwamba pahala popote nitakapopata fursa ya kuweza kusema nitalisema hili kwamba Waislamu leo sisi tumekuwa ni watu wenye kudrop, yani sio watu waliokuwa ni wenye waliokuwa na daraja kubwa. Ni watu kila leo imefikia pahala waswaliji na wasioswali hakuna utofauti. Leo imefikia pahala mtu anayeswali ile swala haimbadilishi na chochote. Sasa huu ni mtihani mpaka imefikia pahala mtu anasema kwamba afadhali yangu mimi nisiyoswali kuliko wanaoswali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni mtihani. Lazima sisi Waislamu tupendane, tushirikiane, tuhurumiane, tuweke sisi tofauti zetu chini. Huwezi ukaniambia kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuingiza mtu kwa kunyoa ndevu kweli? Yaani ndevu Mungu akamtie mtu motoni kwa kunyoa ndevu? Mungu akamtie mtu siku ya Kiyama motoni kwa kusoma maulidi? Mungu hana bifu zenye kuendelea. Sisi tupendane, lakini hasatan tuwapende sana mashehe zetu.
Ndio, tuwapende sana mashehe zetu. Lakini kuna swali moja ambalo umemuuliza, labda kuna mengine ambayo utamuuliza siku ambayo labda umemwalika pale zawiyani kwako au utakapokuwa pale masjidi ya Chamazi.
Katika swali ambalo nimemuuliza kwamba leo kuna mivutano kwamba je, kumsomea maiti Qur'ani inamfikia thawabu? Na sisi nimeuliza kwa ajili ya faida ya watu wote. Sisi Waislamu sio leo kukaa tukaanza kujadili khitma inafaa haifai, maulidi inafaa haifai. Ya sisi kuna mambo ambayo lazima tukae tuyajadili. Unaangalia wenzetu, tuwe tuna maskuli yetu ya Kiislamu tuliyokuwa nayo hayatoshi, tuwe na maustari yetu, tuwe na media kama hizi za Kiislamu kubwa zipatikane katika channel za TV, sio online tu. Yaani tuwaze mbali. Leo sisi tunakaa tunaanza kubishana, kutikisa kidole, kunyosha kidole.
Ukila kwenye msiba ni bida.
Yani tunabishana, tunavutana katika mambo haya. Leo sisi tunabishana bwana, kufunga kilemba ni bida, ni sunna. Leo tunakaa tunabishana kusomea maji, kunywa maji. Leo sisi tunabishana kuhusu mafuta. Inna lillahi.
Wa inna ilahi rajiun.
Yapo mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyajadili. Yapo mambo sisi tunaposema neno Uislamu, yani tunatakiwa sisi tushirikiane. Shida ya Muislamu mwenzako iwe ni shida yangu mimi. Sisi hatupendani, tunaoneana wivu, tunarogana sana. Mwenzako akifanikiwa kidogo, kwa nini amekuwa huyu? Mashehe zetu wanatoa muda, wanakaa chini kutudarasisha, tuwape nafasi ya kuweza kuwasikiliza. Al-Habib Sheikh Waridi, mwalimu wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kila siku asubuhi yuko darasani. Lakini pia nichukue fursa hii pia kumpongeza wahadhiri wote, lakini pia akiwemo Sheikh Mziwanda. Naam, Sheikh Mziwanda juzi ametoka kufanya kongamano ambalo mashehe wengi tujifunze kwa Sheikh Mziwanda. Yaani mashehe, niombe kama ikikupendezeni tujifunze kwa Sheikh Mziwanda. Lile kongamano lililofanyika pale ni kongamano ambalo limetumia a lot of money na uwepo ukumbi maalum kwamba yani ni muombe yani kwamba kila Jumapili, kila Jumamosi Sheikh Mziwanda yuko ukumbi fulani, lisiishie pale.
Kweli lisiishie pale, lisiwe kila. Ndio.
Ni makongamano ambayo kwa kwamba watu tumepata faida, watu wanapata faida.
Na wakusapoti wapo. Kwa hiyo tusiwasubiri mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, makongamano yawe endelevu.
Lakini shekhe, la kumalizia ni kuhusiana na amani yetu. Tuliongea na shekhe fulani kutokea Kongo, nadhani ni rafiki yako mkubwa kabisa, alizungumzia kuhusiana na amani yetu kuwa nzuri kuliko nchi yao. Lakini pia tuliongea na shekhe kutoka Burundi, alisema hivyo hivyo. Kadhalika siku ya leo shekhe huyu mhadhiri wa hadithi naye amezungumzia hivyo hivyo kuhusiana na amani yetu. Unaizungumziaje labda kwa uchache?
Huwezi ukajua thamani ya kitu mpaka kitu kiondoke. Mkuki wa nguruwe kwa mwanadamu mchungu. Tunaposema amani, just tunasema kitu ambacho ni kikubwa, ni kitu muhimu sana. Lakini pia hawa watu ambao wanaleta ishara ya kuweza kuwa amani tunawaona. Hawa leo ambao wanasema wao wanatetea haki, wanapinga uonevu. Hawa walipata nafasi ya kuwa sehemu husika ya kuweza kuyasema mambo haya. Walipata sehemu ya kuingia bungeni, walipata nafasi ya kuwa wabunge, ya kuwa wajumbe, ya kukaa nje, hawakusema. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana, na tunaposema amani tuweke udini pembeni. Hawa wanaosema sema chokochoko hizi, huu ni udini. Sisi Tanzania, akiwa Mkristo atatuongoza, akiwa Muislamu atatuongoza, akiwa mtu mweupe atatuongoza, akiwa mtu mweusi atatuongoza. Hii amani tuliyokuwa nayo hatuwezi kuelewa thamani ya kitu mpaka kitu kiondoke. Kwa hiyo tuitumie, tushirikiane pasi na kubagua na dini zetu, madhehebu yetu. Yani uchaguzi ni siku hiyo, uchaguzi siku moja, lakini Tanzania yetu ipo abadan abadan abadan. Ndani kuelekea kwenye uchaguzi huo, tunatakiwa sana kila mmoja awe ni balozi wa mwenzake amani. Na tunaposema amani, si kana kwamba sisi machawa. Yaani kweli mimi nisimame, ya Rabbi nakuomba ijalie nchi yetu Tanzania amani, mimi nimekuwa chawa? Yaani leo sisi ambao tunaombea nchi yetu iwe na amani tunaitwa machawa. Kwa hiyo sisi tusichoke, tusichoke. Sasa kama sisi ni machawa wadogo, wao machawa makubwa. Kwa hiyo inshallah hatuwezi kuambiwa kwamba tusiombe nchi amani na tusiseme amani. Tutasema amani popote pale tutakapokuwa. Tushirikiane Uislamu, tupendane, tuweke madhehebu yetu chini, tuwe watu wote, tushikamane, tushirikiane, na Mwenyezi Mungu atatia baraka na atatia taufiki.
Sawa, nikushukuru. Lakini mgeni wetu bado tunaye. Jumapili atakuwepo Zawiani.
Mgeni wetu tutakuwa naye siku ya Jumapili, atakuwa pale Zawiani, lakini kesho siku ya Alhamis pia atakuwa Zawiani, na Ijumaa atakuwa Chamazi, na tuna plani pale Masjid Mtoro na msikiti wa Kichangani. Yupo takriban wiki nzima.
Basi.
Kwa inshallah taala update zote zitakuwa zinapatikana katika online zetu hizi, Darsa TV, Masjid Mtoro TV na Firdaus TV na online zote ambazo kana kwamba ziko hapa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Subhanakallahumma bihamdika.